Askofu wa Kanisa Katoliki John Joseph Njenga amezikwa hii leo katika kanisa la Holy Family Basilica hapa jijini Nairobi, huku viongozi mbalimbali wa kidini na kisiasa wakihudhuria mazishi yake. Kwenye mazishi hayo, Rais Uhuru Kenyatta aliagiza kurejeshwa mara moja kwa ardhi za shule za makanisa zilizonyakuliwa, kama anavyotueleza Raquel Muigai.
Uwanja wa Chuo Kikuu cha Nairobi ulifurika na umati uliofika hapa kumpa buriani askofu aliyeacha nyayo zake kwenye safu ya walio bora. Viongozi wa kisiasa wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, naye mkuu wa kanisa Katoliki John Kardinali Njue akiwaongoza viongozi wa kidini. Maisha yake Njenga yakisalia kumbukumbu tajika kwa waliotangamana naye.
Bishop Njenga has been a friend of mine for 73 years. The most important thing that he taught me is love.
We will always remember that caring heart, that fatherly love that corrected us when we went wrong.
Mchango wake katika masuala ya elimu nchini ukipigiwa mfano, kwani alikuwa nguzo kuu katika kuanzisha shule zilizofadhiliwa na kanisa na zilizoruhusu kuwepo kwa mafunzo ya kidini kwenye mfumo wa elimu.
Look at what is happening in some of our schools. It tells you there is something missing in their lives. We must restore the chaplaincies so that we can mentor and spiritually guide our children.
Na kama njia ya kuhifadhi mchango wa hayati Askofu Mkuu Njenga, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na amri kwa Wizara ya Elimu.
There are a lot of churches, schools sponsored and built by the church. And the Ministry of Education, and I'm saying it for the last time today, I want you to ensure that you restore that sponsorship.
Marehemu Askofu Mkuu John Joseph Njenga aliombolezwa kama mtu wa watu na wale waliozungumza hapa, na kama ilivyo imani ya dini ya Kikatoliki, marehemu alipumzishwa katika kanisa la Holy Family Basilica. Askofu Mkuu John Njenga alifariki akiwa na miaka 90 baada ya kuhudumu kwenye kanisa la Kikatoliki kwa miaka 48. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.